Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidu majida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni tena katika elimu yetu hii ya hijama, na leo tukiwa tunaingia mada ya sita ambayo itakuja ituelezee faida za hijama kiafya. Baada ya kuona utangulizi wa mada zetu za mwanzo, namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 5, leo tutaingia mada namba 6 ambayo itazungumzia faida za hijama kiafya. Bila shaka wadau umeshaelewa maana ya hijama ni nini. Tukiingia kwenye swala zima la faida, tiba ya hijama ama cupping therapy ni tiba ya kale yenye faida nyingi sana. Ina faida ya kiroho na faida ya kiafya. Imesifiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na imethibitishwa katika tafiti za kisasa kuwa na manufaa makubwa katika mwili na nafsi. Tutaelezea faida miongoni mwa faida zinazopatikana kiafya. Faida ya kwanza, huondoa damu chafu na sumu mwilini. Kama tulivyosema, hijama inasaidia kuondoa damu chafu na sumu mwilini kwa sababu mwili wa binadamu una muda maalum wa kufanya kazi damu yake katika mwili kwa muda siku 120. Baada ya siku 120 damu hii inakuwa ime-expire, haina uwezo tena wa kubeba virutubisho, vitamini, haina uwezo tena ya kubeba protini na mfano wake. Kwa hiyo kupitia tendo la tiba ya hijama husaidia kiafya kwa sababu inasaidia hijama kuondoa damu chafu na sumu mwilini. Husaidia kuondoa taka na sumu ambazo husababisha maradhi sugu, lakini pia husaidia kuboresha mzunguko wa damu. Kwa hiyo inasaidia kiafya kwa sababu inaenda kuondoa damu chafu, lakini pia inaenda kuondoa sumu mwilini, lakini sambamba na hilo husaidia kuondoa taka na hatimaye kuwezesha mzunguko wa damu kuwa vizuri. Binadamu ni oxygen, na ili aweze kupata mzunguko mzuri wa oxygen katika viungo vyake mwanadamu anahitaji awe na damu safi ambayo iliyoepukana na aina mbalimbali za uchafu na takataka na sumu, ili mzunguko wake wa damu uweze kuwa bora. Kwa faida ya kwanza kiafya, tunasema tiba ya hijama inasaidia sana kwenye kuondoa damu chafu na sumu mwilini. Faida ya pili, tiba ya hijama hutibu maumivu mbalimbali. Ukisikia kiuno kinauma, ukisikia bega linauma, ukisikia mgongo unauma, acha visababishi vya kuvunjika ama kuteguka. Kuna aina ya maumivu ambayo haihusiani na kuvunjika au kuteguka, ambayo haya maumivu husababishwa na mzunguko mbaya wa damu. Kwa hiyo kupitia tendo la tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam husaidia kuondoa maumivu mbalimbali. Tumezoea kwamba mtu akiumwa kichwa anahisi kwamba akipata panado akinywa basi maumivu yataondoka. Unapokunywa panado kichwa kikapoa, si maana kwamba kichwa kile kimepona, bali ulichofanya umekwenda kuua mawasiliano ya kati ya mfumo wa fahamu kwenda kwenye ubongo. Kwa hali hii utaona kama umepata utulivu, lakini kama yatakuwa maumivu haya yanajitokeza mara kwa mara ya kichwa, hiyo huwa ni ishara kwamba mwilini kwako kuna sehemu haipo sawa. Kwa kupitia tiba ya hijama huna sababu ya kumeza panado. Kupitia tiba ya hijama maumivu ya kichwa yatapona, maumivu ya mgongo yatapona, maumivu ya misuli yatapona, maumivu ya viungo yatapona, maumivu ya miguu pia yatapona. Lakini pia tiba ya hijama inasaidia sana katika kuondosha tatizo la sciatic au nerves problem. Tatizo la sciatic ni tatizo linahusisha mshipa mkubwa wa fahamu ambao unapita kutoka kwenye miguu chini ya kisigino kuja kwenye goti la nyuma la mguu, kuja kwenye msuli mkubwa wa paja, unakuja kuunganisha kwenye diski ya mgongo, hatimaye inakuja mpaka kuungana na mifumo ya kichwa. Kwa mshipa huu wakati mwingine unaweza ukapata hitilafu mbalimbali. Kwa kupitia tiba ya hijama maumivu ya sciatic yataweza kuondoka. Kwa faida ya pili ya tiba ya hijama, inasaidia sana katika kutibu maradhi yanayotokana na maumivu mbalimbali, kwa sababu kama vile kuumwa kichwa ama kuumwa mgongo, misuli, kuumwa viungo, miguu na kadhalika. Faida ya tatu kwenye tiba ya hijama wakati inafanyika, kuondosha ile damu chafu katika mwili ili kuruhusu mzunguko safi wa damu safi yenye oxygen, basi husaidia pia kutibu maradhi ya mfumo wa fahamu. Inasaidia kutibu maradhi ya mfumo wa fahamu. Maradhi ya mfumo wa fahamu kwa mfano, inasaidia sana kutibu waliopooza, waliopata stroke au wale wenye matatizo ya kifafa ama matatizo ya wasiwasi, kwa kama vile msongo wa mawazo na mfano wake. Kwa hiyo kupitia tiba hijama, haya matatizo yanayohusisha kupooza kwa mwili ama kupata maradhi ya stroke au kifafa ama maradhi ya wasiwasi, basi kupitia tiba hijama tunaweza kupata faida za kiafya, tukaweza kuondosha maradhi ya kupooza au maradhi ya stroke au maradhi ya kifafa na maradhi ya wasiwasi, stress, kwa maana msongo wa mawazo, na hatimaye maradhi yote yanayohusiana na mfumo wa fahamu, mtu akapata uponyaji mzuri na bila kuacha madhara ya aina yoyote. Hii ni faida ya tatu katika faida za kiafya ambazo zinapatikana kupitia tiba ya hijama. Faida ya nne, kuboresha nguvu za mwili na kinga ya mwili. Kwa maana tiba ya hijama huchochea mfumo wa lymphatic system, kwa maana mfumo wa limfu, lakini pia kuongeza uzalishaji wa seli mpya za kinga. Kwa hiyo kupitia mchakato wa tiba ya hijama baada ya kufanyika, haijalishi kwamba mtu ni mgonjwa ama sio mgonjwa, basi moja kwa moja anapata faida ya kuchochea mfumo wa kinga ikiwemo mfumo wa lymphatic system, lakini pia kuongeza uzalishaji wa seli za kinga katika mwili kama white blood cell na mfano wake. Na hii imethibitika hata na wataalamu wa kibiolojia kwamba endapo mtu atafanya tiba ya hijama, basi husaidia kuzalisha kinga ya mwili mara tatu ya ile kinga aliyokuwa nayo awali. Utaona hapo wale wenye maradhi HIV, wale wenye maradhi kama ya TB, wale wenye maradhi kama mkanda wa jeshi, haya maradhi yote yanahusisha upungufu wa kinga. Lakini wale wenye maradhi ya kisukari, haya yote ni katika aina maradhi yenye kusababisha upungufu wa kinga. Kwa kama atafanya hijama, basi itasaidia sana mwili kuboresha kwa kuupa nguvu, lakini pia kuweza kuimarisha mfumo wa kinga. Faida ya tano katika tiba ya hijama ambayo tunaipata kiafya, husaidia matatizo ya tumbo na mmeng'enyo wa chakula. Matatizo ya tumbo kwa maana kuuma kwa tumbo, kubana kwa tumbo, matatizo yanayohusiana na ngiri ama hernia, haya yote yanasababisha kutokuwa na afya nzuri ya tumbo ama maradhi kama ya gesi na mfano wake. Kwa hiyo tatizo lote linahusisha tumbo ama matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, mtu akakosa choo, hapati choo vizuri, choo chake kinatoka kigumu, choo cha mbuzi mbuzi au choo chake kinatoka vipande vipande, basi hali hizi zote huweza kuondoshwa kupitia tiba ya hijama. Kwa maana hijama husaidia kupunguza gesi, lakini husaidia sana kutibu vidonda vya tumbo, kwa maana ile asidi ambayo ipo ndani ya tumbo na hupelekea mtu kujeruhiwa mfuko wa chakula ama kujeruhiwa utumbo mwembamba ama utumbo mkubwa, na hatimaye kupelekea mtu kupata maradhi ya vidonda vya tumbo. Kupitia tiba ya hijama tunaweza kuondoa hayo maradhi kupitia tiba ya hijama. Au kupata choo kigumu au kuharisha, mtu akawa na tatizo la kuharisha mara kwa mara, haya yote yanaweza kuondoka maradhi haya kupitia faida ya tiba ya hijama ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tiba ya hijama ina faida ya sita, kudhibiti kisukari, shinikizo la damu kwa maana pressure na uzito mkubwa. Kwa maana wale watu wenye matatizo ya kisukari, kwa maana kushindwa kufanya kazi kwa kongosho na kupelekea uzalishaji wa homoni ya insulin ikawa haufanyiki vile inavyotakikana, ama insulin ikashindwa kufanya kazi yake sawasawa kutokana na udhaifu wa kongosho, basi hijama inasaidia sana katika kuwapa afya njema watu wenye maradhi ya kisukari kwa kurudisha nishati ya mwili vizuri na kuimarisha afya ya kongosho, na hatimaye homoni ya insulin ikaweza kuzaliwa na ikaweza kufanya kazi yake vizuri kongosho, na hatimaye kudhibiti kiwango cha sukari katika mwili, ima kisipande ama kisishuke.
Shinikizo la damu, ambapo hii husababishwa na kuzibwa kwa mirija ya damu katika moyo, ambapo moyo ukawa unafanya kazi ya kusukuma damu, lakini damu haiendi sawasawa kwa sababu ima ya cholesterol ama kwa sababu ya maji nini damu iliyokufa ambayo imekwenda kuziba katika mirija ya moyo. Hali hii yote inaweza kuondoka baada ya tiba ya hijama endapo itafanyika na wataalamu waliobobea katika fani, lakini wenye ujuzi wa kutosha ambao wamefundishika vizuri na wakaelewa fani hii ya tiba hijama. Lakini pia hijama inasaidia kwenye kuondoa uzito mkubwa. Watu wenye uzito mkubwa, watu wengi wanahangaika kwenye kupunguza uzito kwa kula dawa za kuharisha na mfano wake. Haya yote yanasababishwa na mrundikano wa damu chafu na sumu katika damu, lakini pia yanasababishwa na mafuta mengi. Kwa kuwa tiba ya hijama inaondoa damu chafu, inaondoa sumu, inaondoa mafuta, basi wale wenye uzito mkubwa hupata faida ya kuweza kupungua uzito. Kwa faida ya sita, hijama husaidia sana kwenye kudhibiti kisukari, shinikizo la damu kwa maana pressure iwe ya kupanda au ya kushuka, na pia kudhibiti uzito mkubwa kwa kuchochea kongosho na kuondoa mkazo wa mishipa. Faida ya saba katika tiba ya hijama, inasaidia sana hijama kwenye kiafya, huboresha usingizi na hufuta uchovu sugu. Wale wenye ambao wanakosa usingizi ama wenye kupata uchovu sugu siku zote anakuwa ni mtu wa kuchoka choka. Hii yote kwa maana yanaweza akaondoka haya kupitia tiba ya hijama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Hijama hupunguza stress kutokana na maeneo maalum katika mwili kama eneo la akhdaini. Hizi ni maeneo, ni moja kati ya maeneo muhimu sana akifanywa hijama, basi husaidia kupunguza stress, husaidia kuondoa maumivu ya kichwa, lakini pia husaidia sana kuongeza mzunguko wa damu na kuondoa uchovu ambao uliokuwa umedumu kwa muda mrefu. Kwa wale wenye matatizo ya stress, msongo wa mawazo, iwe ni msongo wa mawazo umesababishwa na maisha, iwe msongo wa mawazo umesababishwa na maradhi, iwe msongo wa mawazo imesababishwa na changamoto ulizokutana nazo katika maisha, tiba ya hijama ni the best, itakusaidia sana kwenye kuondoa matatizo ya stress, lakini pia kuondoa uchovu wa kudumu, na hali hii huboresha usingizi wako, kulala usingizi mnono mzuri, usingizi ambao unasaidia mapumziko mazuri ya ubongo, lakini pia kufuta kabisa matatizo ya uchovu katika mwili wako. Lakini faida ya nane, husaidia sana kwenye afya ya ngozi. Wale wenye matatizo ya ngozi kama maradhi ya chunusi, upele, ngozi kavu, kupunguza uzee, kwa maana wale ambao wenye unapata uzee kabla ya wakati, wakuta mtu ndani ya umri wa miaka 40, 45 tayari ngozi imekunjana, haiba ya sura imepotea. Haya yote yanasababishwa na mzunguko mbaya wa damu, mlundikano wa mafuta katika uso. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama husaidia sana kuimarisha afya ya ngozi. Afya ya ngozi inakuja inaimarika vizuri, inaondoa chunusi hijama. Wale wenye mapele mapele ama ngozi kavu, inasaidia ule mzunguko wa damu kuimarika, ambapo mzunguko wa damu ukiwa umeimarika, basi ndani yake huwa inakuwa imebeba ile damu virutubisho mbalimbali ambavyo vinafanya ngozi kunawiri na kuwa na muonekano mpya. Kwa faida nyingine inayopatikana katika tiba ya hijama ni faida ya kuimarisha ama kusaidia kuimarisha afya ya ngozi. Lakini pia faida nyingine ya tiba ya hijama kwenye faida ya tisa, husaidia kurekebisha homoni kwa wanawake, husaidia mzunguko wa hedhi usio wa kawaida, lakini pia husaidia kwa wanawake uvimbe katika kizazi, kuondosha uvimbe katika kizazi. Lakini pia inasaidia sana kwa wanawake wanaotaka kupata mimba ambao wenye matatizo katika ubebaji wa mimba, kwa maana wanachelewa kutokana na homoni zao haziko sawa. Kwa hiyo kupitia tiba ya hijama matatizo ya homoni yatarekebishika, na hivyo mwanamke atakuwa na mzunguko mzuri wa hedhi. Kama hedhi yake haipo katika format, kwa maana kwamba haingii kwa wakati au inabadilika badilika, au mwingine amekoma hedhi kabla muda wake, unakuta mtu miaka 35 40 amekoma hedhi. Hawa wote hawa kupitia tiba ya hijama anaweza akatibiwa na akaweza akaondokana na tatizo hili la homoni na hatimaye mfumo wake wa hedhi, lakini pia na mambo ya uzazi na kubeba mimba akaweza kufanikisha baada ya kufungua zile njia za uzazi na kuruhusu mzunguko wa damu safi katika viungo vya uzazi. Kwa hiyo mwanamke anaweza kurekebisha homoni zake na kuweza kurudi katika afya bora ya mfumo wa uzazi. Na faida ya 10 katika tiba ya hijama ambayo inapatikana faida za kiafya, husaidia kutibu matatizo ya uzazi kwa wanaume. Matatizo ya uzazi kwa wanaume. Matatizo ya uzazi kwa wanaume kama tezi dume, kwa maana mwanaume ambaye ana tatizo la tezi dume au nguvu za kiume, dhaifu jinsia, udhaifu wa tendo la ndoa, ama manii hafifu, kwa maana kupata maji ya uzazi au kwa dhaifu, kupitia tiba ya hijama. Haya yote haya yanasababishwa na mzunguko mbovu wa damu. Kwa hiyo akifanyiwa hijama kwenye pointi maalum, akipigwa katika zile sehemu, Ikaondoshwa ile damu chafu, ikasaidia kurudisha mzunguko wa damu safi katika vile viungo vya uzazi vya mwanaume, husaidia kuimarisha tezi dume, lakini pia husaidia kuimarisha nguvu za kiume. Lakini pia tiba ya hijama inasaidia kwenye kuimarisha manii, kwa maana kwamba uzalishaji wa zile sperms za mwanaume unaongezeka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu inakwenda kuchochea mzunguko wa damu katika kiungo cha uzazi cha mwanaume. Kwa hizi faida 10 ambazo tumezitaja ni faida za kiafya zinazopatikana kwa mtu yoyote ambaye anafanya hijama. Nirejee tena kwamba kwenye tiba ya hijama, akiwa mtu mgonjwa akifanya hijama inatibu maradhi yake kama tulivyoainisha katika hizi faida za kiafya, na ikiwa mtu sio mgonjwa akifanya hijama basi ni sawa na mtu anayefanya service ya gari yake. Hali hii itasaidia sana kuimarisha afya yake na kurudisha mzunguko wake wa damu na kuepukana na maradhi mbalimbali ambayo ingeweza kumpata kwa kutokufanya tiba hii ya hijama. Kwa hiyo kufikia hapa napenda nikamilishe mada yangu kwamba katika kuelezea faida za hijama kwa za kiafya, na insha Allah mada itakayokuja kufuata huko mbele tutakuja kueleza faida za hijama kiroho. Kwa hiyo kupitia somo letu hili bila shaka mtakuwa mmeona faida za hijama, na wakaribisha sana katika kliniki yetu ya Kamna Hijama Clinic Center kwa maana mbili. Kwa maana ya kwanza kupata huduma za matibabu bora katika mazingira bora na salama, lakini kupitia madaktari bobezi mabingwa ambao watu waliosoma katika hii fani ya hijama. Lakini sambamba na hilo pia kupata training, kupata mafunzo ambayo yanapatikana katika kituo chetu hiki cha Kamna Hijama Clinic Center, ambapo utasoma fani hii kwa umakini na kwa umahiri, na ukiondoka pale utakuwa ni daktari mzuri wa tiba hii ya asili, tiba mbadala, tiba ya kisuna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawakaribisha sana Kamna Hijama Clinic Center. Ni mimi daktari wako Dr. Omar Maalim Kamna, lakini pia ni mkurugenzi wa Kamna Hijama Clinic Center. Tunawakaribisha sana, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.